Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shekhe, swali hili tumelipokea kutoka Uingereza, linasema mke na mume walikubaliana wakifunga ndoa mume hataongeza mke, na wakasaini mkataba huo kwa maandishi na wakasaini, lakini baadaye mume akaongeza mke. Vipi ndoa hii na vipi saini hiyo inachukuliwaje? Sheria inasemaje hapo?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Sallallahu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa ala ba'd. Jawab ni madama mwanamke mwanaume kabla hawajafunga ndoa wamekubaliana kabisa, mwanamke ameweka sharti, kama unataka kunioa mimi nimekubali, lakini kwa sharti, sharti yenyewe ni usioe bado kumwoa mimi, usioe juu yangu mwanamke mwingine. Na mume ameridhika, amefunga ndoa, na mume anataka au ameandikishana mkataba kwa hivi, na mume ameoa, amevunja ile sharti imekubaliana. Alayhi salam tafadhali. Sharti imekubaliana, amevunja mwanamume. Ni mwanamume huyu baada ya kuoa yeye kabisa, mwanamke hii sio mke wake. Kwa nini? Washakubaliana sharti, kama utaoa mke mwingine juu yangu mimi sio mke wako tena, basi ndoa mimi na yeye itavunjika. Na yeye amekubali kwa khiari yake kabla ya ndoa hii, itakuwa sio mke wake, hakuna ndoa hapa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema almu'minuna ala shurutihim illa shartan ahalla haraman au harrama halala, illa shartan ahalla haraman au harrama halala. Naam.